Mamake X kwa jina la kupanga alielezwa na mpwawe kuwa kakake alimbaka mwanawe mara tatu mtawalia, jambo ambalo mama X alikana kabisa, kwani hakuamini kuwa kakake wa umri wa miaka 45 angeweza kumtendea mpwawe kitendo cha uovu. Ni jambo lililomchochea mama X kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Elementaita.
Mtoto ukimwangalia kuna venye mtoto anatembea. Juu sasa venye nilimpeleka shule mimi si kuambia hedi mtoto amelipiwa. Sasa waliona design ya kutembea, akaulizwa akasema ni kulipiwa amelipiwa. Na alikuwa anaenda choo saa yote anasema anasikia kukojoa. Namuuliza kwani unahara, anasema hapana, no saa hii ako at least. No kuna venye anatembea. Kwa hivyo ako tu na shida kidogo.
Baada ya hapo, mama X alimpeleka mwanawe katika hospitali kuu ya mkoa wa Bonde la Ufa, ambapo uchunguzi wa madaktari ulibaini kuwa mtoto alikuwa na majeraha katika sehemu zake za siri yaliyotokana na kubakwa.
Juu kama huyo brother yangu hajashikwa mpaka saa na akirudi home ataweza shika mpaka wengine. Unaona wanawatumia nyumba.
Malaika huyu mdogo ameelezea kuwa mjomba wake kila mara amekuwa akimtishia atamuua iwapo atasema.
Anashinda akiniambia ni siku moja atakuja kuniua.
Mamake akisumbuka mawazoni, maana kakake ambaye ni mshukiwa mkuu wa ubakaji yuko huru na anazidi kutoa vitisho kwa mwanawe. Mudasia Muhambe, Nipashe Wikendi.